Na wakazi katika wadi za Tambach na Soy Kusini katika eneo bunge la Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanahofia mimea yao kuharibika kabisa baada ya nzige kupiga hodi hapa na kuvamia mashamba yao. Lakini kama anavyotuarifu John Wanyama, nzige hao wamekuwa kitoweo kwa baadhi ya wakazi.
Mamilioni ya wageni wa ghafla walitua katika kijiji cha Chegilet, Kabulo na Rimoi katika eneo la Kerio Valley, wakazi wakipata shughuli ya kuhakikisha kuwa wanakabiliana nao. Wakazi wanasema kuwa nzige hao walifika hapo jana mwendo wa saa 8 alasiri na kuvamia mashamba yao. Miti hapa ikishindwa kustahimili uzito wa nzige hao, baadhi ya miti ikivunjika, kiashirio tosha kuwa nzige hao ni wengi zaidi.
Kwa sababu area ni msitu, hatukuweza jana, na ililala karibu na mto Kerio.
Watu waache BBI. Maneno ya BBI wachana iwe ya kesho. Wenye wanakoroga hiyo wao wakae huko jikoni. So wache sisi nje tupambane na hii mambo ya nzige. Hii maneno ni serious.
Ni wengi sana, ilicover an area of 5 kilometer square area ile walilala jana. Leo mwendo wa saa 3 iliamuka na mpaka saa hii tunasikia imeelekea sehemu ya Kabulwa sub location huko.
Nzige hao wanazidi kuangamiza kila mmea, huku wakazi wakihofia usalama wa vyakula na malisho ya mifugo kutokana na uharibifu unaosababishwa na nzige hawa.
Memaliza majani ya miti na ile ya chini yote imeisha. Nafikiri ile itafuata sasa ni wanyama wenyewe kufa.
Wanaenda kwa msukumo yenye unasikia kama ni radi. Ukisikia kabisa unaona hii hapana.
Nataka nipinge yale waziri wa agriculture ilikuwa imesema ya kwamba hizi nzige zimeanza kuwa wa mzee. Hiyo ni uongo mtupu.
Huku wengi wakihofia hasara ya wadudu hawa, kwa mkazi huyu kwake anatabasamu, ametengeneza kitoweo cha nzige tayari kufurahia mlo wake.
Mi chekile. Mete chon chiket.
Hata kama wewe ni binadamu, kukula hizo nzige ambayo zinatembea kwa mamilioni, zinatembea kwa mamilioni, si kwa maelfu, ni mamilioni, ni ngumu sana. Na hata saa hii tukiongea, watu wetu wengine labda wanakula, wengine wanaziogopa. Kwa hivyo hatujaona kama zimepungua tangu watu waanze kukula, kumaanisha hizi nzige ni nyingi nyingi sana.
Kulingana na Edna Cheboi, afisa wa kilimo katika eneo hilo, nzige hawa wamefika kiwango cha kutega mayai na kuna uwezekano wa nzige hao kutega mayai kwa wingi katika maeneo haya.
Sasa hiyo wakati anaanza kutaga mayai, the female mwanamke anatoa mkia kubwa ambayo inaingia mchanga around 15 cm kwa mchanga, inataga mayai yake huko ndani. Lakini kama hii mchanga ikidunga hivi na ingii, mayai itabaki juu, na ikibaki juu inasema haitaweza kuhatch. Swamp yake ni kubwa sana. Tumeona span kwa barabara hivi tukipima mahali tulikuwa na mahali imefika ni around 10 km wide na high yake ilikuwa ni about 70 meters high. So hiyo swamp inasema ni kubwa.
Kulingana na Edna, nzige hawa wamekomaa na uharibifu wake kwa mimea sio mkubwa. Amewataka wakazi kutokuwa na hofu, kwani serikali imechukua hatua madhubuti kuangamiza wadudu hao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.